Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari Boss Lady pamoja pia na mume wake Shakibu. Juma Lokole bwana akaweza kuposti hapa kijivideo kifupi sana ambacho kinamuonesha huyu Zari akiwa na mume wake club pale Element siku ya jana ambako Zari Boss Lady ndo alikuja special kabisa specific kwa ajili ya hiyo party. Yeye alikuwa ameitwa kwenda kuhost. Kwa manake alikuwa pale na mume wake na kikweli kulikuwa na vibe la kutosha. Klabu ilikuwa imefurika, watu wanasema yoyote klabu mpaka kuja kujaa ni kwa sababu ya Zari Boss Lady. Wanasema meneja wa pale Element yeye sio mjinga, sio mpumbavu kumlipia Zari Boss Lady tiketi kutoka South Africa mpaka Tanzania na kumrudisha pia, alafu aje bila impact yoyote ile. Maana alijua kabisa kwamba hapa nikimleta Zari klabu itajaa, klabu itafunika, klabu watu watakuwa ni wengi. Kwa hiyo ndio maana akaamua kumleta. Sasa kuna kijivideo hapa ambacho kinaonyesha Zari akiwa na huyu mume wake hapa, naona alikuwa akipeana mabusu na nini na vitu kama hivyo. Juma Lokole amekuja kukiposti alafu na kusema kwamba nimecheka kama mazuri mie, nacheka kama mazuri. Kwa saa kwamba nini kinakuchekesha mpumbavu wewe? Kwa saa kwamba kwa nini lakini unakuja kufanya haya nchini kwetu Zari Boss Lady? Si aende Uganda kwao huko. Anasema kwamba wivu utaniua mie. Huyu akaja akasema kwamba na utakuua kweli wa wivu. Kwa saa kwamba angalia Zari alivyo mtoto, ngozi kama mtoto mchanga. Utamfananisha na lile Fanta kubwa kweli yani. Haiwezekani kabisa. Akaja akasema kwa staili hii wacha akumbuke busu la Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba acha nitafute hela kwanza, watoto ninao tayari. Nikija kuwa mkubwa niwe kama Zari Boss Lady. Wanawake wenye watoto wanaolewa ila uwe na hela. Kama huna hela unaonekana umeenda mchuma mtoto wa watu hela. Hata kama unampenda utavunjwa moyo. Kila uendapo sasa tafuta hela tu. Anasema kwamba hata kama unampenda utavunjwa moyo na kila uendapo utasakamwa na maneno. Sasa tafuta pesa. Anasema kwamba hazivunji mtu moyo hizo pesa. Ukipata laki unaweza uchenji ziwa kwamba ukipata laki unaweza uchange ziwe milioni 1. Mapenzi tutadili nayo uzeeni bwana. Okay. Yakaja akasema sio type yake kabisa na wala hata waendani. Mimi naona kama mtu ambaye alikuwa anamfaa anakumfit ni Diamond Platnumz tu. Okay. Kwa sababu kwamba huyu mama anateseka sana, yote anataka kumkomoa Diamond Platnumz. Hata akijitengeneza vipi umri haurudi tena nyuma. Huyu mama anataka kichapo cha mbwa. Yaani ametoka kwao anakuja huku kutuonesha nini hiki? Eti anamkomoa mtu fulani. Huyo hapo mwingine pia akaja akasema mwanaume ni mwanaume tu, Zari hawezi kushindana na Mondi. Sasa subiri kitakachokuja kwa Mondi. Fantana au kwamba Fantana tu kamtia tumbo joto. Anasema Diamond Platnumz atamtafutia pisi fulani ambayo itamuua kabisa. Akaja akasema kwamba kumekucha, tumesahau mpaka mambo ya Yanga. Akaja akasema mume wa Zari haongei, anafanya matendo tu. Akaja akasema Juma Lokole naipenda sana ikapo, maana kila wanachokifanya wewe lazima utie posti. Anasema kwamba acheni makasiriko, Zari akija Bongo wa Mbeya mnapata kazi. Kulikuwa kumepoa Instagram, lakini kwa sababu ya Zari Boss Lady mmepata, mmechangamka kweli. Akaja akasema Zari anatudanganya tu huyu kibenteni, hata ifike miaka 10 lengo lake likamilike. Zari anatudanganya tu huyu kibenten, hata ifike miaka 10 lengo lake likamilike. Sijui maana gani. Akaja akasema kapo yenyewe imekosa nuru, utasema kitambaa cha hedhi. Akaja akasema yani, mtoke chumbani South Africa muje mlambane lambane Bongo mbele ya kamera, vijana tutafuteni pesa ise. Akaja akasema kwamba ila kuna muda nasemaga kimoyomoyo hivi, huyu Zari the Boss Lady anashindwa kujiheshimu kweli du. Akaja akasema kwamba kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu? Okay. Kwa sababu kama ni kweli kabisa mimi ni bikra natafuta mwanaume tu. Okay. Yeye mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli mimi Zari nampenda, kwa sababu kwamba si watuoneshe kabisa na wanavyozagamuana jamani. Hakuna walobakisha hapo.
Kila kitu ni wazi wazi. Yakaja akasema sasa hilo busu gani jamani, mbona kama ni movie? Basi kwamba Juma Lokole akikukalia kooni utakoma. Mwingine pia akaja akasema du, mkaka na balaa huyu nyie. Huyu akaja akasema ila hii kapo imeanza kuwa nzuri sasa. Kwa sasa kwamba mbona kuna harufu nimezisikia sijazielewa hapo. Kwa sasa kwamba Zari ana enjoy bwana. Huyo bwana huyo bwana Mizagamua anaonesha kabisa anaiweza. Alafu yuko Bennett hamna kuchitiwa hapo. Huyu akaja akasema kwamba anachompendea Zari ni anawapa elimu ya kutosha dada zetu wa Kibongo, na kama wana akili watamuelewa na kumheshimu. Anasema iko hivi, kaja Bongo kusaidia mikataba, kwamba akaja Bongo kusaini mikataba anaondoka na hela nzuri tu, lakini pili aindagi akiwa na kwamba pili adangi akiwa na mtu dunia inajua, lakini tatu anaondoka anawaachia janaba kwenye hoteli yenu. Leo nyie mnabaki na maneno, hamuoneshi hata mnapoishi, zaidi ya kujisifu nina crown. Anasema safi sana Mama T, mama la mama. Anasema ishi sana hapo hapo. Huyu akaja akasema kwamba alikuwa hamdondoshi, itoshe kusema Diamond Platnumz ana manguvu. Huyu akaja akasema pia kwamba mambo haya tuwaachie wenyewe kwenye wenye miili zao OG. Nyie wa kufanya masajari mtapasuka au mtavunja watoto wa watu migongo. Yeye akaja akasema kwamba mnaosoma comment, kwamba nimesoma comment nyingi sana hapa. Yani Zari fanya tu kimbie na mwanaume wako. Wanaume wa hivyo Bongo ni wachache sana, watamuiba. Watu kuangalia hii video tu washapandisha hamu zao. Yakaja akasema wowowo bandia hilo Zazi Bosswed litapasuka. Kwa sasa kwamba hadi raha jamani nyie. Nampenda Zari kweli kweli. Mnaosema vibaya semeni, lakini nahisi ni wivu tu. Kwa sasa kwamba she is living her life on her teams. Au on her terms. Yakaja akasema kwamba raha tunaoneshwa kila kitu. Tusubiri usiku ingie Juma Lokole, tusilale tafadhali.